Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Natembeya, you must respect Governor Italanyi.
Mnasema Barasa nini? Barasa! Barasa! Nyinyi muko chonjo.
Lazima aheshimu governor, si ndio? Na mimi nataka kuambia Natembeya, you are so overrated. Nataka urudi hapa tena siku ingine ulete ujinga ambao uleta jana Kakamega. Mtakubali kweli? Nataka kuambia Natembeya, hiyo ujinga uleta hapa jana, peleka Trans Nzoia. Sisi watu wa Kakamega hatutakubali watu ambao wanaleta siasa za chuki hapa,
Nimeambia wenzangu ukombozi wa taifa la Kenya ya 2027 imeanzia Kakamega leo, si ndio? Na Kakamega imeongea, mkoa wa Magharibi umeongea. Ama namna gani watoto? Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Uongo ama ni ukweli?
siasa ya ukabila, siasa ambayo inagonganisha watu. Ndiposa naambia mtu ambaye anaitwa Natembeya aende atembelee wapi? Nataka urudi hapa mwenyewe, alafu tuonane mundu kwa mundu.
Mimi vile ninasimama mbele yenu, mimi ni mfungwa wa kisiasa, I'm a political prisoner. Senyewe mnajua hii maneno.
Jana kuna group ilikuwa hapa Kakamega, wakafika wakashika microphone vile nimeshika. Kitu ya kwanza kusema ni kutusi governor. Ule wa pili akipewa simu, akipewa microphone anatusi William Ruto. Ule wa tatu akipewa anatusi sijui nani. Na wakati fulani nyinyi watu, kuna mtu alikuwa anasema Waluhya kura zao ni hivi kidogo, si ndio? Imekuwaje sasa anaona sisi ni mfyale fukwele mfyale bali Rigathi Gachagua. Kuona nyakuba mfyale kweli. Ni kama na mnamuulizia kadi. Msikubali ya watu wa ukabila, sisi tunataka maendeleo. Kura inakuja hapa ya by election. Ile heshima tu mnaweza patia sisi, mpatie waziri Opiyo hapa, mpatie William Ruto, nimpigie kura mtu wa chama cha William Ruto cha UDA. Tunakubaliana? Mnakupea kura ya UDA.
Wale wanakuja hapa, they were part of this government. Wakati wamekosana wenyewe because of their own selfish interest, wanataka wakuje mkuwe nyuma yao mkipika upate wao, wakisema tuko na watu wengi, tuko nao nje, wanataka tu warudi kwa serikali, na wakirudi kwa serikali watakuacha huko nje. Kwa hivyo kuwa na akili ya kusaliwa, ya kujua kwamba huyu alitaka mimi nimpe nafasi aende kwa serikali, wakati amekuwa kwa serikali ameshindwa kukaa kwa serikali, wacha kuacha kwa serikali. Kwa hivyo wakikuja hapa wakisema Ruto one term, some of them ndio walitupatia hiyo, watipatia huyo Ruto. There's no way they can come again waseme Ruto one term.
Harambee! Harambee! William Ruto, Italanyi, Kevin Maelo. Hiyo sasa ndiyo desturi yetu, na mimi najua ikifika ile wakati sisi watu wa Kakamega tutaunga mkono rais wetu William Samoei Ruto ili aweze kukamilisha miradi zake kwa miaka 10 bila break. Tuko na jamaa wengine ambao wanaeneza siasa ya chuki na siasa ya ukabila. Jana walikuwa hapa Kakamega. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Natembeya, you must respect Governor Italanyi. Lazima aheshimu governor, si ndio? Na mimi nataka kuambia Natembeya, you are so overrated. Nataka urudi hapa tena siku ingine ulete ujinga ambao uleta jana Kakamega. Mtakubali kweli? Nataka kuambia Natembeya, hiyo ujinga uleta hapa jana, peleka Trans Nzoia. Sisi watu wa Kakamega hatutakubali watu ambao wanaleta siasa za chuki hapa, siasa ya ukabila, siasa ambayo inagonganisha watu. Ndiposa naambia mtu ambaye anaitwa Natembeya aende atembelee wapi? Nataka urudi hapa mwenyewe, alafu tuonane mundu kwa mundu. Tumekubaliana hapo?
Nawaomba wananchi wa Malava, wananchi wa Kakamega, hawa wajamaa wasije hapa kuwapotosha, kwa sababu nia yao sio nzuri hata kidogo. Natembeya Na huyo naitwa Matiang'i na hii inaitwa Gachagua ni sample moja. Ni sample moja. Kwa sababu walikuwa kwa serikali. Walikuwa kwa serikali katika Ministry ya Interior ya Provincial Administration. Na wakati wao walizoea kunyanyasa wananchi. Wakati wa Matiang'i, wakati wa Gachagua, wakati wa huyu Natembeya, wakati wao katika serikali kuu, wananchi wengi sana waliumia. Wananchi wengi sana walipoteza maisha yao. Lazima wakumbushwe. Lazima wakumbushwe. Huyu Matiang'i na huyu Gachagua na huyu Natembeya huyu, lazima wakome hiyo fitina yao. Lazima waache kuleta fitina yao katika Kakamega yetu hii. Sawa sawa. Waache Barasa afanye kazi yake, si ndio? Si ndio? Wanaweza kimbia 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 wakidhani ya kwamba wako mbele, kumbe wanakimbia peke yao. Wakati wa mbio itakapofika, watajua ya kwamba hawajui. Watajua ya kwamba hawajui. Sasa nyinyi mkumbukeni, kumbukeni mahali kuna William Ruto na kuna Raila na kuna Barasa na kuna Oparanya na kuna Wandayi. Sasa wewe Munyoro utaweza na kweli? Watabwagwa asubuhi na mapema.
Tumekuwa mkutano kule Nairobi, hao majamaa wakaniweka kwa mkutano, wakaniambia ati sisi tunasikia ati Kakamega huko ni kwa Kasongo. Mimi nikawaambia watulie, waone maneno. Wameona wajaona. Ruto must go, Ruto must go. Harambee! Harambee! Aende asiende? Kwanza kabisa, nyinyi mnajua vizuri mimi ndio nilileta huyo Kasongo hapa. Huyo jamaa tulikaa chini tukakubaliana kwamba atatupatia barabara 1,000 kilomita hapa mkoa wa Magharibi. Ametengeneza barabara yoyote? Huyo jamaa tukakubaliana atazindua kiwanda chetu cha sukari ya Nzoia na Mumias. Amezindua. Huyo jamaa tukakubaliana ataandika watu wetu kwa majeshi kwa walimu. Amewaandika kazi. Huyo jamaa ni muongo. Huyo jamaa mimi nimekuja kutangaza hapa leo kwamba niliachana na huyo jamaa, mimi niko katika hii kikosi ya one term. Mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Mimi nimesema sisi kama mkoa wa Magharibi tutashikana kwa nguvu. Mkiona huyu Natembeya hapa anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Mkiona huyu Eugene Wamalwa hapa anatosha ama hatoshi? Sisi tumeamua tushikane. Ati wanasema ati hapa kwa Waluhya ati mkipatia Weta na Musalia kazi basi nyinyi mmeshiba. Ati huyu mtu anaitwa Governor Barasa ame watu pale Muraka ati wafungie sisi tusiingie hapa. Mimi nataka munipatie ruhusa huyu Barasa 2027 nitatoa hiyo longi yake fupi aende kwao. Aende asiende? Ni lazima tukomboe Kakamega. Mimi nimejitayarisha, nimejipanga. Nataka hii kaunti, huyu jamaa kuna maendeleo amefanya hapa katika kaunti yetu. Mimi nitakaa katika hii kaunti tuhakikishe tumeleta vijana wa hapa town wamepata ajira kwa kaunti yetu.
Tumeamua tujaamua? Tumeamua tujaamua? Tunataka taifa la Kenya lisikie kwamba kuanzia 2027 going forward hakuna Mluhya atakuja gawanyika tena. Na kwa ile meza ambayo mambo inapangwa, tunapangiwa sisi, ile meza tunaenda hapo direct, hatupitii mahali popote, ama namna gani? Jamii namba 2 katika taifa la Kenya haiwezi kuwa inafanya kazi ya umaid na kazi ya watchman na kuchimba makaburi na kuchanja kuni kwa matanga. Hiyo tumesema.
Tumesema, tumesema. Hawa jamaa Nairobi hawajasikia. Waluhya mmesemaje? Mapendeleo, ukabila, njaa, umaskini, uongozi mbovu. Mnasema baraza nini? Baraza, baraza. Nyinyi muko chonjo na Western iko tayari. Nimeambia wenzangu ukombozi wa taifa la Kenya ya 2027 imeanzia Kakamega leo, si ndio? Na Kakamega imeongea, mkoa wa Magharibi umeongea, ama namna gani watoto? Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Uongo ama ni ukweli? Sisi tumesema mambo ya abduction iishe, si ndio? Mambo ya mauaji, wananchi wapewe nafasi ya kuongea na kukosoa serikali bila uoga, si ndio? Mimi vile ninasimama mbele yenu, mimi ni mfungwa wa kisiasa, I'm a political prisoner. Senyewe mnajua hii maneno kwa sababu ya kusema ukweli, si ndio? Sisi Waluhya hatukwangi waoga ama namna gani? Ama tumeanza kuwa waoga? Nyinyi mnakuwa waoga? Na hatuwezi kubali mtu atoke nje akuja tupangie siasa hapa, ama namna gani? Hatutaki miradi ya siasa katika Western. Tuko pamoja watu wetu. Wale watu ambao walinunua Mumias, wakanunua Nzoia, wakanunua Pan Paper, tunawapatia ilani kwamba tukipata uongozi tunawafukuza, ama namna gani? Mali yetu lazima tuirudishe, sisi hatutaki ujinga, ama namna gani?
Kakamega oye! Mimi nimekuja kusikiza ground. Sikuwagi na kazi ingine Kenya. Kazi yangu ni kusikiza nini? Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hapa ni one time. Hapa wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Kakamega aende asiende? Wacha nione watu ya Kakamega anasema aende, aende, aende. Huyu Kasongo kwa sababu haelewi mimi ni wa kazi, alikuwa anasema because nimemwambia asiue watoto, mimi ni mkabila. Anasema mimi sitoki kwa mlima. Hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Meru, hapa ni Nyandarua, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Riggy G ako hayuko? Riggy G ako na wafuasi, Kakamega hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa Kakamega?